Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nam, awali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba, bila shaka umzima tena buheri wa afya kabisa. Na kwa wale ndugu zangu ambao pengine wanasumbuliwa na maradhi hapa na pale, basi nipende kuchukua nafasi hii kukuombea kwa Mwenyezi Mungu akapate kufanyia wepesi uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida. Sema amen na amin, then utaona muujiza ambao utaenda kutendeka juu yako. Ebane, jina langu naitwa Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba yangu jikabisa nsiozee. Usisahau kumwambia rafiki yako kuwa Middlesimba muda huu yuko nea, asipitwe na hiki ambacho kinaenda kuwa happen this time. Mwanadada Zari the Boss Lady au Zarina Hassan, mjasiriamali huyu kutoka nchini Uganda, but right now anakaa huko nchini Afrika Kusini na shughuli zake zote anafanyia huko nchini Afrika Kusini, baada ya maneno kuwa mengi sana ya wataalamu wa mambo, kwa kila mtu alikuwa anaongea neno lake, huyu anaongea hili, yule anaongea lile, mwingine anaongea hili. So wataalamu wa mambo kidogo, wale ambao ni professionals kama mimi, kidogo tukashindwa tushike lipi. Mwingine anasema Zari the Boss Lady hana hela, anategemea hela ya King Bae. Mwingine anasema Zari the Boss Lady bana ni tajiri na utajiri wake, ana utajiri wa zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni na ushe, yani ana ushilingi wa milioni sijui 800 sijui 900 sijui 700, no, ana utajiri wa zaidi ya bilioni na ushe. Sasa watu wakawa wanajiuliza, wewe ni boss lady sawa, na unasema kwamba una hela, I mean una mpunga, una mtonyo kama wote, lakini mbona hauhami nyumba ya Diamond Platnumz ya huko nchini Afrika Kusini? Tangu Diamond anunue ile nyumba, basi na wewe up to date bado unaishi kwenye ile ile nyumba. Kuna nyumba moja tuliwahi kuonyeshwa kwamba Zari the Boss Lady right now amehama nyumba ya Diamond Platnumz na anakaa kwenye nyumba ambayo amenunuliwa na King Bae, mmoja kati ya wapenzi wake. Kumradhi nikisema hivyo sijui nitakuwa nimekosea. Huenda anaye mmoja tu ambaye ni King Bae, so ni mpenzi wake huyo huyo mmoja, sio mmoja kati ya wapenzi wake. So kuna nyumba ilikuwa inaonyeshwa kwamba Zari the Boss Lady amenunuliwa na King Bae, lakini kamuda kakapita tukaona Zari hahamii kwenye ile nyumba. Tukaanza kusema alienda tu akapiga picha then akarudi, au ilikuwa sio nyumba ya King Bae, alikuwa anazugazuga tu na vitu kama hivyo. Lakini this time around napenda kabisa kutangaza habari kwa furaha yote kwamba Zari the Boss Lady ameihama nyumba ya Diamond Platnumz and right now amehamia kwenye nyumba ambayo inasemekana kwamba ameinunua kwa jasho lake. Narudia tena, inasemekana kwamba ameinunua kwa jasho lake yeye mwenyewe, sio jasho la Middlesimba, sio jasho la King Bae, sio jasho la wewe hapa unanitazama muda huu bahari ya mwenzangu, sio jasho la mtu yoyote yule, lakini ameinunua hiyo nyumba kwa jasho lake, inasemekana hivyo. Narudia tena, inasemekana hivyo eti Zari the Boss Lady ndiye mwanadada mwenye pesa kuliko wanadada wote hapa East Africa. Alisikika mlevi mmoja akisema. Wewe unamjua Analisa mpenzi wa Ben Pol, ana hela kama zote. Unamjua nani? Kuna wadada wana hela, so huyo mlevi kidogo huenda alikosea, au unaonaje? Au huyo mlevi atakuwa sawa au naye alizingua zingua? So inasemekana hivyo kwamba Zari the Boss Lady ni miongoni mwa wadada wenye pesa au wenye mtonyo mrefu au wadada ambao wanaingiza mtonyo mrefu. Ibane, nyumba ndo kama hivyo unavyoiona. Zari the Boss Lady alikuwa anatuonyesha onyesha, ataachaje kutuonyesha kwa mfano, mtajuaje? Kuna ndugu yangu mmoja Natania, sio kwamba ni kweli, kuna ndugu yangu mmoja alikuwa anaishi kwenye nyumba za kupanga. Sasa akawa amenunua friji jipya. Kawaida ya wale ndugu au wale jamaa ambao wanaishi kwenye ile nyumba, mtu ukinunua kitu kipya basi lazima ili wachome roho majirani, uvizie muda unapita, then wako nje wamekaa, ili kusudi wakiangalia vile kwa jicho la husda, basi moyo wako usuzike na waone mafanikio yako. Jamaa akapitisha ile fridge, then watoto walikuwa ndani, akajikuta hakuna mtu ambaye amemuona. So aliumia sana, ikambidi alirudishe tena, arudi nalo mpaka watu watoke nje, majirani zake, ndo akalirudisha. Ndo kitu ambacho anakifanya wamekifanya Zari the Boss Lady. Tutaacheje kuonyeshwa? Kwa mfano kama unavyoona hiyo ni sehemu ya nguo. Kama unavyoona hiyo ni sebure, taa hapo juu, taa ina wazifa kweli kweli. Chumbani, chumba kama unavyokiona kina wallpaper kali, wallpaper kama zote, kina taa kali juu, lakini taa Sebreni kidogo ndo imenikosha. Kama unavyomuona Tiffah yuko hapo, so huenda hii nyumba ina wasfa kidogo zaidi ya ile ya Diamond Platnumz. Kama unavyoona taa kama hizo, taa ya sebreni hapo kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo imenikosha kwa kweli, ni taa fulani vya kinyamwezi sana. Hongera sana Diamond Platnumz kwa kuweza kuzaa na Zari the Boss Lady, and up to now tuna mtoto kama Tiffah Dangote pamoja na Prince Nillan. Hongera sana Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena. Ebane, kama unavyomuona Princess Tiffah yuko hapo anacheza cheza sebreni pale, damu ya Simba, damu ya nguli wa muziki Bongo Flava, anamzungumzia Diamond Platnumz. Maybe ngoja nikujuze au nikupe taarifa fupi kuhusu hiyo nyumba. Hiyo nyumba haipo eneo la watu ambao wanaombana chumvi. Nikisema hivyo sijui unanielewa. Haipo kwenye eneo la watu ambao wanaombana chumvi, maana kuna baadhi ya mitaa ukiishi utakoma. Kama una chumvi basi unaweza ukajikuta inaisha ndani ya siku mbili tu, cause watu wanaombana chumvi sana. I mean nyumba ambazo sio za mageti, lakini hiyo nyumba ambayo anakaa Zari the Boss Lady ni ya geti, sio za kwetu kule Uswahilini. Nyumba ambayo anakaa Middle Simba, mimi nikitaka mwiko naenda zangu kwa jirani, nikitaka chumvi naenda zangu kwa jirani, jirani nipe chumvi, nikitaka sijui pilipili naenda kwa jirani. Lakini mtamba wanaishi Zari the Boss Lady huko nchini Afrika Kusini, I mean nyumba ambayo amehamia huko nchini Afrika Kusini haina mambo ya Uswahili. Hauna chumvi basi kausha, usipike. Sasa kuna tetesi zinasema kwamba au kuna baadhi ya wataalamu wa mambo wanadai kwamba hiyo nyumba ya Zari the Boss Lady, baadhi ya furnitures ni zile zile ambazo alikuwa akizitumia kwenye nyumba ambayo nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, alizinunua huko nchini Afrika Kusini. Na inasemekana kwamba, sio inasemekana, kumradhi, naomba mnisamehe, wataalamu wa mambo wanadai kwamba huenda Zari the Boss Lady atakuwa ameiba baadhi ya furnitures kwenye ile nyumba aliyohama ya nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. Kama unavyoona kuna furnitures, baada ya wataalamu wa mambo kukaa kikao wakagundua kwamba kuna furnitures zimeibiwa kutoka kwenye nyumba ya nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. Kuna wengine hawajaishia hapo, wameenda kabisa DM kwa Diamond Platnumz na kuanza kumtumia message kwamba uko Zari bana kakimbia na vitu vyako. Wataalamu wa mambo sio watu kabisa. Wewe una lipi la kusema juu ya hili? As I told you before, hii nyumba sio ya gharama ndogo kama unavyodhani, ni nyumba yenye wazfa. Baada ya maneno ya wataalamu wa mambo kutoka East Africa na kote duniani kutawala sana mitandaoni kwamba Zari the Boss Lady anaigiza maisha, hana hela na vitu kama hivyo, ameamua kuonyesha jeuri ya pesa, hajapangisha. Inasemekana kwamba hiyo nyumba amenunua kwa pesa yake, sio kwa pesa ya King Bae. Ebane, as I told you before, kuna baadhi ya furnitures inasemekana kwamba Zari the Boss Lady amezichukua au ameziiba kutoka kwenye ile nyumba ya Diamond Platnumz inayopatikana huko huko nchini Afrika Kusini, na kuna baadhi ya watu wanaona hapana bana, hajaiba, mbona kama furnitures mpya hizo, msimsakame sakame Zari sana. So hiyo ndo hali halisi ya mambo yote ambayo yanaendelea mitandaoni. Kitu ambacho unatakiwa ukifahamu ni kwamba Zari the Boss Lady amenunua nyumba na ameiama ile nyumba ya Diamond Platnumz inayopatikana huko huko nchini Afrika Kusini. Mimi sitaki kuongea sana cause nikiongea siku hizi kuna baadhi ya watu wanaanza kusema Middle Simba bana, unaongeza chumvi, unapunguza ndimu, unaweka pilipili kwa mbali na vitu kama hivyo. So it's your time. Naoni achie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middle Simba, niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi natumia jina moja tunalo ni Middle Simba, ukinifollow kule utakumetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Wonderland, Little Mama section. Voila.
Still busy?
Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world.
Really, Squish?
I don't know.
What do you mean you don't know? Village boy. Really? He's got the best views
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
of the neighborhood.
We got a long ride ahead, need
Switch
Baby, I wanna feel your vibe tonight.
I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Hey, how beautiful is that? Look at it from outside.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.